Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Wanasema huko mitaani, wakati mwingine wanasema vitu vya kweli hata kama sio safi, kwamba mbuyu ulianza kama mchicha. Mbuyu ulianza kama mchicha. Maana yake mafanikio makubwa yanatoka katika mbegu ndogo. Hiyo ni kanuni ya kukua kwa kila kilicho na uhai. Kila kilicho na uhai kiko katika mfumo wa kukua kutoka katika udogo kwenda kwenye ukubwa. Hakuna mkato na hakuna mbadala. Ni mchakato ambao lazima utimizwe ili kufikia mafanikio. Na kupongeza wewe uliyesikia mwaliko, umeitika, umefika, na ratiba ya mambo yote yaliyotangulia kufanyika, na mimi nasimama kama kilele cha tukio la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo, sijui inaitwa kusimikwa kwa Kiswahili chake, nilipo pewa uprofesa, niliingia kwenye utafiti kwa awamu nyingine kuona huo ulimwengu wa uprofesa una mambo gani, una fursa zipi na changamoto zipi. Kwa hiyo nikaingia katika utafiti ambao nimeufanya kwa miezi mitatu. Na kwa kawaida profesa anatakiwa afanye utafiti na kutoa andiko la kitaaluma katika eneo alilobobea ili kuhalalisha nafasi hiyo isiwe tu kama cheo cha kubandikwa, kwamba angalau kwa mwaka atoe toleo moja rasmi. Mimi katika miezi hii mitatu nimekamilisha miswada ya vitabu 9. Na ni vitabu vizito, sio vipeperushi. Na sasa hivi naandika cha 10. Na mpaka tufike mwisho wa mwezi wa 3 naweza nikawa nimeandika 15. Na vyote vitaenda sokoni, soko la kimataifa. Kwa nini nakwambia haya? Nakwambia haya hivi, kwenye utafiti niliofanya sasa, Mojawapo ya eneo ambalo nimelifanyia utafiti kwenye kitabu kimoja ambacho nimekiita The Global Wealth Disparities Review. The Global Wealth Disparities Review, maana yake pitio la tofauti za kiuchumi kati ya maskini na tajiri duniani uliokithiri. Sasa katika utafiti huo nikupe taarifa yake mojawapo, na uko ndani ya kitabu ambacho najua utakitafuta tu utakusoma mwenyewe. 1% ya idadi ya watu duniani, 1% ya idadi ya watu duniani wanamiliki uchumi wa dunia nzima 44.5%. Na wakati huo huo 50% ya watu wote duniani wanamiliki uchumi wa 1% dunia nzima. Hebu kuna kichwa chako, kuna kichwa chako kidogo. Narudia, 1% ya idadi ya watu duniani wanamiliki 44.5% ya utajiri wote duniani. Na 50% ya idadi ya watu wote duniani wamiliki uchumi 1% tu duniani. Huo ni utafiti wa 2024 mwezi Februari ambao anaufanya Profesa Gamanywa. Na sasa ndani yake nimefanya utafiti kwa nini iko hivyo. Je, ni mapenzi ya Mungu? Je, ni bahati kwa wachache? Je, ni kitu kilichosukwa na makatili duniani? Utafiti ambao nimeufanya na wa kujiridhisha. Ukumbuke mimi nafanya utafiti kwa kujidhamini mwenyewe, simfanyii mtu mwingine utafiti ili anilipe. Watafiti wengi, asilimia kubwa watafiti wengi wanaolipwa wao wanatengeneza tafiti kulingana na masharti ya waliofadhili zile tafiti. Mimi silipwi na mtu, kwa hiyo sitafuti mapenzi ya mtu, nayatafuta mapenzi ya Baba aliye mbinguni, huyo peke yake. Kwa hiyo taarifa nilizozipata na ambazo nazichapisha kwenye vitabu hizo haziko popote duniani. Na kama unadhani nakudanganya, kagugo. Ukitoka hiyo vitabu kagugo, Uone kama kuna mahali nimedukua mahali. Utakuta kuna reference ambazo nimepitia na kusoma, lakini ule utafiti na taarifa ambazo nimezikusanya kwa mfumo niliotumia hauko mahali duniani. Kwa hiyo hapa unamsikiliza mtu ambaye hayuko duniani kokote isipokuwa yuko hapa BCIC peke yake. Hakuna Gamanywa mwingine dunia nzima, hajawahi kuwepo, ni huyu tu anayeongea na wewe hivi sasa. Sasa hivi ni mchicha, unaona kuona kwamba aka kazee kanasema nini. Muda si mrefu ujao utaitafuta hii taarifa zaidi ya ubani na uvumba, hii taarifa ninayozungumza hivi sasa. Alafu utashangaa kwamba wakati natolewa wewe ulikuwepo, alafu kwenye picha huonekani. Nikisema tupige picha hapa mtakimbia. Anaenda kauze picha zetu. Lakini nasema hivi. Sasa hapo nilikuwa sijasema, nilikuwa natoa maelezo ya msingi. Sasa nataka kusema. Nataka kusema. Hili ni tamko. Nitalisimamia mpaka mwisho Yesu arudi. Hili tamko nalolisema sasa hivi. Na nakutamkia wewe, sio mtu mwingine yeyote. Natamka hivi: hakuna mtu aliyekuja duniani ili awe fukara. Narudia. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani kwa kuzaliwa ili awe fukara. Hiyo ni pamoja na wewe. Sasa ukishajichokea na ufukara utasema wewe bwana umekula ndizi ndio maana unasema hayo sasa hivi. Umeshiba ndizi tu askofu. Sisi hatujala. Maliza hiyo wasilisho tukale. Hakuna binadamu anayekuja duniani ili awe maskini. Kwa maelezo mengine, ufukara uliopo duniani ni wa utashi binafsi. Iwe ni kwa ujinga au kwa kulogwa, lakini ni wa utashi. Hakuna atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akasema, Mungu mimi ulinileta duniani ili niwe fukara. Mungu hawezi kujichanganya katika mpango wake na mkakati wake wa uumbaji, kuanzia binadamu wa kwanza mpaka wewe uliyeko ukumbini hapo. Haya maneno nayasema na wewe, lakini nasema na marais, Nasema na mawaziri wakuu, nasema na wabunge, nasema na wachumi, nasema na wafanyabiashara, nasema na raia wote popote pale utakaposikia ujumbe huu. Hakuna binadamu ambaye amekuja duniani ili awe fukara. Hayupo. Kwa nini sasa 1% ya watu duniani, unajua 1% ya watu duniani ni ngapi? Ni milioni 80. Tuko bilioni 8. Kwa hiyo moja ya bilioni 8 ni nini? Ni 80. Hao tu ndio wameshikilia karibu nusu ya utajiri mzima wa dunia nzima. Haiwezekani wakawa wamewanyang'anya hawa 50% idadi ya watu duniani utajiri wao. Halo? Piga miayo basi. Fanya. Nataka nikupe ushahidi wa haya nayoyaeleza sasa. Ushahidi wa kibiblia. Ushahidi wa kibiblia. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu alipotoa hilo tamko, alitoa tamko la kumtengeneza kiumbe tofauti atakayetawala dunia hii, na hakuna mtawala maskini. Hakuna mfalme maskini. Hata kama ni mfalme wa maskini, kwa hao maskini yeye ni mfalme tajiri. Ndio likatokea anguko ambalo ndio chimbuko la kupoteza mamlaka ya utawala katika dunia hii kwa kila binadamu. Matokeo hayo ndio yameleta matatizo ya kiuchumi, ya matatizo ya kiafya, matatizo ya kiimani, ya kimaadili dunia nzima. Lakini miaka 2040 iliyopita Mungu alifanya muujiza mkubwa alipomtuma mwana Yesu Kristo akatundikwa msalabani, na akiwa msalabani yeye akabeba madhambi yote, akabeba matatizo yote, pamoja na ufukara wa aina zote, wa namna zote, wa vizazi vyote juu ya mwili wake, akawa maskini, ili kila atakayemwamini Yesu Kristo awe tajiri. Kama hukubaliana na haya, maana yake wewe ni mwenye sura ya asiyeamini. Kutokuamini maana yake ndio hiyo, kutokukubali ukweli. Yeye alifanyika maskini juu ya msalaba ili sisi wenye kumwamini, kama humwamini wewe ni fungu jingine, lakini wale wenye kumwamini Yesu katika maana yake halisi wasiwe mafukara, kwa sababu amefanyika fukara kwa niaba ya mafukara, ili laana ya ufukara itoke kwa mafukara ikaenda juu ya Yesu, ili wewe ukimwamini Yesu laana ya ufukara itoke kwako uwe tajiri. Kuwa tajiri si kitu cha kufanya, si tukio, ni hali ya kufanyika. Ni hali ya kufanyika.
Sijaanza kuzungumza, naweka msingi wa hoja. Kutokana na ukombozi aliofanya Yesu Kristo msalabani, kanisa la Kristo la kwanza ambalo lilizaliwa Yerusalemu lilikuwa na mjumuiko wa idadi ya watu wasiopungua 30,000 wanaokusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kusali na maombi na kujifunza maneno ya Kristo. Hilo kusanyiko la watu zaidi ya 30,000 lilikaa Yerusalemu kwa miaka 40 na halikuwa fukara. Hiyo imeandikwa. Mitume waliweka mfumo wa kanisa hilo kuhakikisha kwamba pamoja na imani katika Yesu Kristo, lakini pia asiwepo fukara miongoni mwao, na hakuwepo. Sio kwa wiki moja wala kwa mwaka mmoja, miaka 40. Hii ndiyo Biblia ninayoijua, hii ndiyo Biblia ninayoisoma. Nashangaa mnasoma Biblia gani? Au mnanukuu wapi kuhalalisha kwamba Bwana Yesu alisema maskini nao siku zote? Sasa kwa kusema hivyo, maana yake ndio Yesu ameindozi kwamba maskini waendelee kuwepo. Kwanza unajua ni aina gani ya maskini nao wataja hapo? Biblia inaposema maskini ina maana mbili. Ya kwanza ina maana ya wale wasio na viungo kamili, walemavu, wasio na viungo kamili. Lakini maana ya pili ya umaskini ni ufukara. Yaani huna ulemavu wowote lakini ni fukara. Kwa maana kwamba huna kipato halali cha kukuwezesha kuishi bila kuwa tegemezi kwa mwingine. Na si mtoto chini ya umri wa kisheria, si mzee zaidi ya miaka 60, lakini huna kipato cha kuwezesha kuishi bila kuwa tegemezi kwa wengine. Huo ndio ufukara, na huo ndio unaozungumzia. Kama kuna aliyekasirika achukue mawe anitupie. Nitakufa kama Stefano aliyesema kweli kaudhi, ikaonekana waliotangulia wote wapuuzi, na yeye akang'ang'ania hapo, lazima niwapashe. Sasa ninyi hamjaniudhi mimi, na mimi sijawaudhikia ninyi, isipokuwa nina hasira kikweli kweli, na hii hasira ina walengwa wake, na sijui kama wewe ni miongoni mwa hao, lakini kwa kuwa uko hapa inawezekana sio miongoni mwa hao, na kama ni miongoni mwao basi wamekutuma. Sasa wafikishie ujumbe kwamba habari ya leo ndio hiyo. Hakuna binadamu baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka ambaye kama sasa, sikiliza ninachokwenda kusema, kwa sababu mambo yote ni kutokuzingatia kanuni. Changamoto zote tunazozipitia ni kutokuzingatia kanuni.
Na ukikiuka kanuni, kanuni zinakukiuka wewe. Amesema Yesu Kristo Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Anasema msihangaike kutafuta utajiri kama watu wasioamini wanavyohangaika. Wewe kama unataka kuwa tajiri kweli kweli, tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Mwaka huu nilizindua Operation Mungu Kwanza, ambayo ni kanuni iliyotelekezwa kama vile haipo wala haijasemwa na kunukuliwa katika Injili. Anasema unapoutanguliza ufalme kwanza na haki yake, hayo mengine yote ya kiuchumi utazidishiwa. Ni Yesu ambaye ameahidi hivyo, na ameahidi kama kanuni. Ameahidi kama kanuni kwamba katika maisha yako upange muda wako, utengeneze kalenda ya maisha yako kwa vipaumbele, Mungu akiwa wa kwanza. Kwa maana kwamba Mungu alivyokusuka wewe, hakuna binadamu mwingine kama wewe. Niposema hakuna Gamanywa yote duniani kama mimi, ni kweli. Pia hakuna binadamu mwingine kama wewe. Nyosha vidole vyako viangalie, vya mkono viangalie. Hivyo vidole vyako hivyo vya mikono, alama zake za hivyo vidole hakuna aliye nazo dunia nzima. Hakuna aliyewahi kuwa nazo dunia nzima. Hakuna atakaye kuwa nazo dunia nzima isipokuwa wewe peke yako. That's a scientific fact. Huo ni ukweli wa kisayansi. Sisemi imani hapo. Umesukwa tofauti na binadamu wote waliopo. Kwa hiyo hakuna mbadala wako. Huwezi kusema mimi ilikuwa nifanikiwe lakini mtu mwingine kanizibia. Hakuna naye kuzibia, unaziba pua zako mwenyewe. Hakuna kisingizio kwamba Bwana, bahati yangu imechukuliwa, nyota imechukuliwa. Acheni ujinga. Acheni ujinga. Nyota gani inachukuliwa? Anayechukua ni nani? Anaichukuaje? Alafu na wewe unakubali. Kwa nini usimuulize kwamba kuna nyota yangu unaweza ukairudisha? Naweza nikairudisha. Basi ukirudisha nionyeshe, alafu ndo nitatoa tozo. Ukirudisha tunaomba unionyeshe. Sasa shetani ni muhuni. Anacheza na akili za wajinga, alafu mnaandamana eti mnarudisha nyota. Acha uvivu, acha uvivu.
Haya, naogombeza ninyi kumaliza au kupunguza hasira zangu, lakini nimemuomba Mungu na naendelea kumwomba Mungu aliyenipa ufunuo huu, kwa sababu kati ya maswali ambayo huwa ninamuuliza Mungu, katika watu wanaomuuliza Mungu maswali magumu, mimi ni mmoja wapo duniani hapa. Ninamuulizaga Mungu maswali magumu. Of course ni magumu kwangu, sio kwake. Lakini hata yeye akinisikiliza anajua kwamba hiki kichwa kinafikiri. Na ninapomuuliza simuogopi, kwa sababu mimi Mungu ni baba yangu, kanizaa mara ya pili. Kwa hiyo simuogopi. Ninapokwenda kwake siendi kama mtumwa asiye na haki, nakwenda kwa baba. Kwa hiyo nauliza maswali magumu ambayo mtu mwingine akikusikiliza ukiwa unazungumza ataona kama unakufuru. Lakini nauliza kwa sababu yeye ndiye mwenye majibu. Haya ninayokuambia sasa ni majibu aliyonipa yeye. Mungu ndiye kaniambia tusimsingizie. Siliwahi kuwapa ushuhuda mmoja hapa wa ndoto ya mtu mmoja aliota huko zamani huko. Akawa anakwenda kwenye jengo la kusalia, kufika pale getini pale akakuta mkono wa kulia wa mlango wa kuingia ndani yuko shetani. Mkono wa kulia wa mlango kuingia ndani yuko Roho Mtakatifu, kushoto yuko shetani, kulia yuko Roho Mtakatifu. Akakuta shetani analia na Roho Mtakatifu analia. Akamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini uko hapa nje na unalia? Roho Mtakatifu akasema, nalia sio kwamba nawaombea wao walioko ndani, ni kwamba walioko ndani wananisingizia. Wanasema mimi nimewatuma, Roho amesema, Roho amesema, wakati mimi sijawatuma. Wanasema ya kwao tu. Sasa watu wanawasikiliza wakidhani kwamba mimi ndio nimewaambia, wakati mimi sijawaambia. Ndio maana nalia. Na niko nje kwa sababu hawataki nikae ndani yao. Hiyo watumia jina langu wanavyotaka wao. Niko nje nalia. Akamwambia okay, na wewe shetani unalia nini hapa? Shetani akasema kwamba kesi yangu ni kama ya Roho Mtakatifu. Yaani hao majamaa huko ndani wana kila wanachovuruga wanasema shetani. Kila na mimi hata nashangaa, yani hata pepo langu halijaenda kwake. Yeye kaamka, kasikia macho ni mazito, alafu hataki kuamka, alafu anasinzia. Mbona umelala? Anambia shetani. Kwa hiyo wananisingizia, afadhali basi ningekuwa ni mimi. Ya kwangu sijitetei, lakini mengi wao. Ile ndoto ya jamaa ikaisha. Na mimi nilikuwa nasimulia hadithi ya ndoto hiyo. Niliposikiza nikakuta kuna ukweli mtupu. Viko vitu tunatengeneza sisi wenyewe, our own ideologies, kwa kisingizio kwamba ni Mungu, wakati si Mungu. Na mapokeo ambayo yamepokezwa, nimepokea, mimi nimepokea baadhi ya mapokeo kwa walionitangulia. Wakati huo ninapokea nijua kwamba hii ndio yenyewe hasa. Baadaye nimegundua kwamba mbona sio yenyewe. Kwa sababu ukifanya utafiti kwenye kitabu kinachoitwa Biblia na ukakisoma vizuri na zile lugha zake za asili, tafsiri utakayoipata utashangaa.
Ya uongo ambao umeenezwa katika fikra ni kwamba swala la kuwa fukara ni maisha ya hapa duniani, tutakuwa matajiri mbinguni. Hapa sisi ni wakupita tu, sisi ni wapitaji, tusihangaike na ya dunia hii. Nataka nikwambie, funga tumbo kufuli, funga mdomo usinywe maji, alafu uishi kwa muujiza. Lakini kama unataka kuendelea kula na kunywa na kuvaa, maana yake lazima uzingatie kanuni ipo kwamba uko duniani hapa kumwakilisha Mungu katika baraka, sio katika laana. Hakuna maskini atakayesikilizwa hata kama ana akili. Maskini akisema jambo la maana la kufanikisha, wajanja wanalichukua wanalitumia, yeye wanamtupa kapuni. Kwa nini? Hawaamini kwamba lile ni wazo lake, wanajua kaliiba. Kaliiba mahali. Kanuni inasema kile unachokijua kinakuwa halisi kikiwa ni katika maisha yako. Ndio maana mtu tajiri anayeonekana ana mali anaweza kasema neno la kipuuzi. Yaani wewe ukilipima lile wazo unaona mbona wazo bovu hili, lakini wanampigia makofi watu. Kwa nini? Wanajua huyu amefaulu. Leo hii Mungu ameweka utajiri ndani yako ambao hauko ndani ya binadamu mwingine duniani. Na utajiri huo Mungu ameufunga ndani ya kitu kinaitwa kipaji. Kipaji ni uwezo wa asili ambao Mungu aliusuka ndani yako toka ulipotungwa mimba katika tumbo la mama yako. Kusudi la kuja kwako duniani limefungwa ndani ya kipaji ambacho ni uwezo wa Mungu mwenyewe ameutia ndani yako na amekusuka katika mfumo ambao utaishi katika kusudi hilo duniani. Usipoishi kwa kusudi hilo, umepoteza maana ya kuishi. Na hakuna mtu aliyekuja duniani asiye na kipaji. Hayupo. Kwa sababu huo ndio mfumo wa maumbile ambao binadamu ameumba binadamu, Mungu ameumba binadamu aweze kuishi dunia hii akijitegemea bila kuwa tegemezi kwa wengine. Kutoka katika kifungo cha ufukara hakuhitaji mpango wa miaka 5, hata miaka 3. 2024 unatosha kutoka kwenye ufukara kama ukielewa. Sasa sisi hapa tumekuwa na makongamano mengi sana ya vipaji. Nimefundisha habari za vipaji sana, na baadhi yenu hapa mmekuja kama ni sehemu ya marudio tu, ndio maana sitaki kuzungumza hayo. Mkakati naouzindua leo ni wa kuanzisha rasmi mtandao wa klabu za kulea vipaji. Mtandao wa klabu za kulea vipaji. Maana yake MKKU, mtandao wa klabu za kulea vipaji.
Na mwongozo unaoutoa kama utangulizi, sisemi kila kitu kwa sababu muda hautoshi, nataka zoezi lifanyike kwanza la usajili. Tunahitaji kupitia mtandao huu wa klabu za kulea vipaji ukusanye vipaji vile vipaji mama 7 ambavyo ni vya asili na kuweka katika mfumo wa makundi ya hizo clubs, alafu tuanze sasa mchakato wa kuvilea na kuvikuza na kuhakikisha kwamba vipaji hivyo vinawanufaisha wenye kuwa navyo, wasiishi maisha tegemezi kama wakipenda. Kwa hiyo kazi ninayotaka ifanyike sasa sio hotuba tena, ni utekelezaji. Nimekuambia nimefanya utafiti na naendelea kufanya utafiti. Na hiki ninachokiwasilisha na kueleza inawezekana sio cha kwanza kwa jina, lakini kiufunuo ninajua ni cha kwanza. Na huwezi ukakiiba ukakifanyia kazi kokote. Ukiiba unakizika, hakitaleta matokeo kwa sababu hujapewa wewe. Amepewa Gamanywa, ni mweusi, ni mfupi, anasema sema kwa kuinama inama, lakini ndio ameteuliwa kwa kusudi hilo. Kama mnavyowafuata mitume na manabii wengine, nifuateni mimi kwa vipaji. Na mimi nawahakikishia, siahidi kila mtu kwa sababu siko ndani ya kila mtu, mimi sio Roho Mtakatifu. Lakini atakayezingatia na kufuatilia katika mwaka 2024 Disemba hatakuwa kama alivyo hivi sasa. Na hapa hakuna chumvi wala mafuta wala maji, labda kama ni ya kunywa basi. Sasa kama unataka kufika mahali utumie akili zako, acha kuzurura zurura. Acha kuzurura zurura. Ukitafuta tu bahati za haraka haraka, hazipo. They are not there. It's a pure lie, I'm telling you. Hutafuti utajiri kokote nje yako. Mungu amekusuka from within. Wewe you are a very rich person as you are. Unachotakiwa tu ni ufunguo wa kufungulia hiyo switch ndani yako ianze kufanya kazi, watu wakushangae. Lakini ili ufike hata hatua moja, tukubaliane leo, uwe ni mshirika 100% wa operation ya Mungu Kwanza. Hii operation ya Mungu Kwanza nimeifanya kuwa ni kipindi cha kwanza cha radio na TV, wapo radio na wapo TV, kila saa 11 mpaka saa 12. Ni ibada. Kuna masomo nayoendelea nayo kuyatoa pale. Tukutane hapo kwenye huo mtandao wa media kila saa 11 alfajiri. Ukishindwa kuamka saa 11 huendi kokote, nikuhakikishie. Na kwingine kote umeharibu. Sikwambii uje kwangu nyumbani kwangu, tukutane tu kwenye Mungu Kwanza saa 11.
Na kama kuna maelekezo nitakuwa nayatoa saa hiyo toka Jumatatu mpaka Ijumaa. Pili, hapa ulipo kama unafahamu kipaji chako ni nini, na hapa hatuzungumzii vipaji ambavyo havijulikani, hujajitambua ni kipi. Darasa la leo sio hilo. Leo ni la kusajili kwa wale ambao wamesha tambua kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tunataka kipaji cha uimbaji wa muziki wa Injili. Tuunde klabu hiyo ya muziki wa Injili. Klabu ya muziki wa Injili. Kuanzia watunzi wa nyimbo, wenye vipaji vya sauti vinavyosikika na kuvutia, wale wenye kutengeneza muziki kupitia vyombo. Klabu ni moja ambayo itakuwa na vitengo tofauti tofauti ndani ya hiyo klabu chini ya mwavuli wa muziki wa Injili. Pili, klabu ya pili ni klabu ya sinema za Kikristo. Biblical based films production. Biblical based film production. Uzalishaji wa sinema za kibiblia. Neno kibiblia maana yake ni maadili, muktadha wa filamu hiyo iwe mtazamaji anapoanza kutazama mpaka mwisho afufuke kiroho, ajue kumbe maisha hapa duniani ni Mungu kwanza. Sasa inapokuja kwenye kutengeneza hizo sinema kuna mchakato wake. Na kundi la tatu, klabu ya tatu ambayo tunakwenda kuiunda ni ya michezo na riadha. Kama una kipaji cha mchezo wowote, waliniambia wenzangu wakuniuliza ndondi vipi? Nikasema ingawa ngumi zimeandikwa katika Biblia, lakini mimi sitaenda huko kwa sababu walioko huko wanatosha. Mimi nitaenda kwenye zile ambazo zina tija zaidi. Maana kama ni wanangumi watakuwa ni wachache sana. Inabidi muone meno wengi tu. Sasa mpaka meno yang'oke. Kwa taarifa yako, watu wa ndondi wote wana tatizo la changamoto, wana changamoto ya akili. Wote. Wote. Wewe angalia mastaa kuanzia Muhammad Ali, Mike Tyson na wengine wote. Na mimi baadhi yao nawafahamu personally. Wewe kutongwa kichwa hicho, hata kama ukitoa taji ukamaliza vizuri. Kwa hiyo ngumi hapana. Twende kwenye riadha. Riadha ni pana mno, michezo ni pana mno, inajumuisha watu wengi mno, Na kwenye michezo niko tayari kuanzisha kombe la michezo la ligi, niko tayari kuanzisha matuzo. Kwa sababu wenye vipaji katika eneo hilo ni wengi zaidi.
Klabu ya nne ni klabu ya ubunifu na ujasiriamali. Ubunifu na ujasiriamali. Ubunifu na ujasiriamali ni aina fulani ya kuwa na mradi, kuwa na huduma au bidhaa au utendaji fulani ambao watu wengine wananufaika nao na wanalazimika kukulipa. Wanalazimika kukulipa kwa sababu unatoa huduma ambayo lazima watumiaji waigharimie. Kwa hiyo club ya ubunifu na ujasiriamali. Taaluma zote ambazo zinahusisha uhandisi, ufundi zinaangukia kwenye eneo hilo. Hiyo ni klabu ya ngapi? Ya klabu ya tano ni klabu ya teknolojia ya media na mitandao ya kijamii. Media Technology and ICT Club. Huko uandishi wa habari, uandishi wa vitabu, kutengeneza namna ya kutumia kamera za video na kamera za kawaida kwa ajili ya kutoa huduma, kuchukua kumbukumbu. Na kuna sehemu maalum ambayo tutakuwa na uwanja wa kutengeneza kunoa vipaji vinavyotumia kamera. Sasa usije ukashangaa kwenye klabu ya sinema za Kikristo ukaichanganya na hii. Hii klabu ya sinema za Kikristo ni zile sinema za Kikristo kwa ajili ya kuburudisha. Umeelewa hapo eh? Kwa ajili ya kuburudisha. Lakini huku kwenye media technology na mitandao ya kijamii ni kwenye kutumia hiyo technology kutoa huduma zinazotokana na teknolojia hiyo ambayo dunia nzima ninapozungumza hivi sasa watu bilioni 6.8 wako kwenye simu za mkononi katika mitandao ya kijamii. Hiyo social media technology. 6.8 billion population are members online via social media networks. Hello. Sasa ninatamani tuanze na hizi klabu hizi tano. Sijagusa hata zile zingine za saba zimejumuishwa humo ndani. Lakini hapa hizi ni klabu tano: uimbaji, uzalishaji wa sinema za kibibilia, ubunifu na ujasiriamali, michezo na riadha, na teknolojia ya media na mitandao ya kijamii. Sasa nachotaka ukifanye, kwa sababu kama wewe ni muhusika, unaweza ukawa uko karibu sehemu mbili tatu tofauti, lakini jisajili pale ambapo unajua ndio panachukua sehemu kubwa kuliko sehemu nyingine. Umenielewa? Kumbuka hizi ni klabu kwa ajili ya kuweka mifumo ya mawasiliano, na pale tutakapoingia kwenye mazoezi na mafunzo, Iwe ni rahisi kuwasiliana na kukutana. Unaweza ukashiriki kwenye klabu zingine kwa ajili ya kujifunza, lakini usiwe mwanachama huko, kwa sababu huwezi kuwa mwanachama katika klabu mbili tofauti mtu mmoja. Kwa hiyo ni wapi ambapo ukitoka usingizini tu, mimi ni wa hapa, basi jisajili hapo.